Sikuona huku nyuma, nikapinduka. Kupinduka, naona mtoto juu ya mabati. Nilibeba mkono, wana wa Mungu, nikasema ni nini imenitendekea?
Hali ya taharuki ilitanda katika kijiji cha Lugala, kata ndogo ya Doho, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, baada ya mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu kupatikana kama amenajisiwa, kuuawa na kisha kutupwa juu ya choo ya jirani yao. Mamake mzazi Vilema Okoth anasimulia kuwa alimwacha mtoto wake nyumbani majira ya asubuhi akienda shambani na aliporudi hakumpata mwanawe, juhudi zake za kumsaka zikiambulia patupu. Japo baada ya siku 2 mwili wa mtoto wake ulipatikana juu ya choo ya jirani yake ukiwa na majeraha mabaya.
Nilikuwa nimeenda shamba, kurudi sikupata mtoto. Nikauliza sister yangu nilo mahali mtoto yuko, akaniambia mtoto hajui mahali mtoto ameenda. Nikatafuta, nikatafuta the whole day sikupata. Asubuhi saa 3 tukaambiwa kwamba mtoto amepatikana juu ya choo akiwa amerepiwa na amepigwa. Mtoto anaitwa Gloria Ndai na ako na mwaka 1 na nusu. Mtoto alikuwa amenajisiwa na alikuwa amepigwa na ni kama alikuwa amebambuka bambuka mikono kidogo, ni kama alikuwa amechomwa.
Niliamuka kama saa 3, kasikia kwenda haja, nikaona inzi ni mingi sana, na mimi nikaendelea kuendelea kumaliza, nikasema nione ni nini inaendelea katika hapa. Kuangalia si kuona huku nyuma, nikapinduka. Kupinduka, naona mtoto juu ya mabati. Nilibeba mkono, wana wa Mungu, nikasema ni nini imenitendekea?
Kisa hiki kimewagutusha watu wengi eneo hili wakishindwa kujua ni vipi mtu anaweza fanya unyama wa aina hiyo na kisha kutupa mwili juu ya choo. Mtetezi wa haki za kibinadamu kaunti ya Kakamega Doreen Brenda Kusa amekashifu vikali kitendo hicho akisema kuwa visa vya watoto kunajisiwa vimeongezeka katika kaunti hii, akiwarai viongozi kuchukulia swala hilo kwa uzito.
Tuna huzuni sana mahali ambapo mtoto wa mwaka 1 na nusu ameweza kunajisiwa na kuuawa na akaweza kubandikwa juu ya mabati, na ni kisa ambacho tunaendelea kukemea katika mji wetu wa Kakamega County. Kakamega County tumekuwa na visa vingi vya unajisi vya watoto, na siku ya leo nataka kukemea kisa hichi. Kinatukumbusha kisa ambacho mtoto aliweza kunajisiwa katika seli ya Khwisero Police Station, na hadi wa leo haki haijatendeka. Askari bado ako kwenye kazi yake, mtoto amekosa haki yake. Naomba viongozi wetu wa Kakamega County, Mama County, Mama Elsie Muhando, First Lady Mama Janet Baraza, nawaomba mshuke chini, haki ya watoto ambao wananajisiwa katika Kakamega County iweze kupatikana. Itakuwa aibu kubwa sana ikiwa watoto wananajisiwa na viongozi wetu mnaposikia ni kama tumetia maji baridi.
Naibu chifu wa eneo hili Simon Achero amelaani vikali aliyefanya kitendo hicho akisema kuwa maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi huku mwili wa marehemu ukihifadhiwa katika chumba cha wafu cha Yala.
Amenajisiwa na ameuawa na mwili wake imewekwa juu ya choo ambayo ni choo ya jirani. Tunafuatilia kujua nini hasa ilifanyika, tukizingatia umri ya mtoto ambaye amefanyiwa hiki kitendo. Ni mtoto mdogo na tunashuku ni kama ni kitu imefanyika ndani ya kifamilia, na hii tunaweza sema inatokana na malezi mabaya, hiyo parental responsibility. Kufikia saa hii hakuna mshukiwa ambaye amekamatwa, lakini uchunguzi unaendelea. Kesi iko na polisi, mwili ya huyo mtoto iko Yala mochari.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.